Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 7 Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: ودليل الخوف قوله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه، hakika huyo ni sheitan awaogopesheni nyinyi vipenzi vyake, marafiki zake. Fala takhafuhum, basi msiwaogope. Wakhafuni in kuntum mu'minin, mniogope mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Na hii aya tulieleza katika durus kitabu tauhid kuwa sheitan huwahofisha waumini kwa kuwadhihirishia baadhi ya mambo kwa wale marafiki zake, kuwa hao wana nguvu, wana uwezo wa kufanya kadha wa kadha. Kwa yule anayewatizama namna hii akafikiria wana uwezo mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala asema fala takhafuhum, msiwaogopeni wao, wakhafuni in kuntum mu'minin, na mniogope mimi ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Alkhawfu naw'un min anwa'i al-ibada wa huwa ibadatun qalbiyya. Khofu ni aina katika aina za ibada, na hofu ni ibada ya moyo. قال: وكذلك الخوف والخشية والرغبة والرهبة والرجاء والتوكل كل هذه عبادات قلبية. Na hizi nyingine zote tutakuja kuzungumzia inshallah moja baada nyingine. Zote hizi ni ibada za moyo. والخوف هو توقع المكروه. Khawf ni mtu kutarajia jambo ambalo halipendezi kwake, halipendi lile jambo limpate. Wa huwa naw'an, na hofu iko kwa namna mbili. النوع الأول خوف العبادة. Aina ya kwanza ni hofu ambayo ni ibada. Hadha sarfuhu lighairi llahi shirkun. Aina hii ya hofu ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Wadhālika bi an yakhafa ghayra Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah. Na hii ni pale mja anapomwogopa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an yakhafa ahadan an yumridahu, kama kwa mfano aogopee mtu fulani aweza kumsibu na maradhi fulani, yule aweza kufanya mambo mimi nikapatwa na maradhi, akawa amuogopa. Au an yaqbida ruhahu, au fulani aweza kunitoa roho yangu. Au yumita waladahu, Aweza kumfisha mtoto wake, kama yafalu kathirun min aljuhal, kama wanavyofanya wengi katika watu wasiojua, wajinga, wakaitakidi kuwa fulani aweza kumpata kwa jambo ambalo yeye aliogopea juu ya nafsi yake au watoto wake au mali yake, amuogopa mtu fulani. Na wengi katika hao waovu wakishajua kuwa mtu fulani ana hofu na yeye, basi humtumia vibaya sana, atatumiwa vibaya, awe ni katika majini awe ni katika watu. Kuna watu waona kuwa utajiri wao walionao ni kwa sababu ya watu fulani, wakienda kinyume na wanavyotaka watu fulani, basi ule uwezo wao wa kidunia waliopewa utaporomoka. Na hili lipo sana kwa makhurafi, ahlul bid'ah, ili jambo utaliona lipo. Kuna watu katika wao ambao Allah amewafungulia katika dunia, na wale mashekhe wao wawaambia haswa, mkienda kinyume na vile sisi tunavyotaka, shauri zenu mtajuta. Na jamaa hawendi kinyume, chochote anachoambiwa lazima afanye, chochote anachoambiwa atafanya. Na haya ni kama yale tuliyotaja jana ya ukosefu wa aqida sahiha katika moyo wa Muislamu, ukosefu wa tauhid katika moyo wa Muislamu wampelekea mtu kufikia katika hali kama hii. Na jambo lolote bali linalompata. Yuko akh mmoja alikuwa ni katika hawa makhurafi, akapatwa na mtihani wa maradhi wa nini. Wallahi mimi namsikia mtu khurafi hivi akizungumza, asema kwa sababu manake alikuwa akija hapa darasani, kwa sababu amekwenda kuwafuata wale mawahabi, akawacha mambo yao. Waona sasa yanayompata, sikufahamu. Waona haya yanayompata sasa, yote ni kwa sababu amewafuata mawahabi, akawacha yale mambo yao. Haya mambo hayawachiki, sema hivyo, haya mambo hayawachiki, na ukiyawacha haya ndiyo yanakusibu. Na mtu akaingiwa na hofu haswa, akawacha kweli sunna, akarejea kwenye ukhurafi mfano, kwa sababu ya maneno kama haya. Hofu kama hii ni shirki kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kumwogopa mtu yoyote katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aweza kukusibu nalo. Yakhafuna ala hamli zawjatihim wa ala auladihim min aljinn. Kwa mfano utapata baadhi ya juhal waogopea ule ujauzito wa wake zao au watoto wao kutokamana na jini, asije akawasibu na jambo baya, wamuogopa. Yakhafuna min as-sahara, wawaogopa wachawi. Na hili lipo tena, ni jambo la kawaida tu mitaani. Mmoja amwambia mtoto wa mmoja mchawi hapa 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 bondeni, wako wingi. Mkiona mabango yaandikwa hapa kilichopotea, hao ndio hao wachawi. Sasa siku hizi wana namba za simu, wana mpaka website katika internet. Si zamani walikuwa wakivaa mahando na ngozi, sasa hivi wameendelea, wamekwenda kulingana na asri ilivyo. Amwambie yule kijana wake, wewe babako mchawi kweli kweli, wewe mfanyia mzaha, kwenda zako babako mchawi, mrongo mwanzo yule. Kijana akatoka kwenda kamwambia babake, baba fulani yuko pale bwana, niambia hivi na hivi. Yule mchawi akaja paka pale, wewe umwambia mwanangu hivi? Wallahi sikumwambia. Asema hivi, wallahi wataka nikugeuze sungura hivi, amwambia. Ati yule mchawi, wataka nikugeuze sungura tena, nkasirika. Wallahi nakuwa pia mtu yuapa kwa jina la Allah urongo, ni kweli amwambia yule mtoto. Sema wallahi mimi sikumwambia. Sikilizeni kitu kimoja, hakuna anayeweza kukugeuza wewe, wacha kukugeuza sura tu hawezi kukugeuza, wacha kukufanya wewe ukawa mnyama. Wallahi hawezi kugeuza kitu chochote. Allah amekuumba binadamu, utabakia binadamu.
Lakini bwana tusikia watu wageuzwa punda, nani ankwambia? Tuonyeshe mmoja ageuzwa punda. Kadhib. Hana uwezo wa kufanya chochote. Wallahi hawana uwezo wa kufanya chochote isipokuwa atakapotaka Allah, tena kwa mipaka. Hapa hawezi kufikia eti amgeuze binadamu sungura. Wewe una wazimu. Mola wake amemuumba mwanadamu, uje wewe umgeuze sungura? We nani? Umegeuza wangapi sungura? Na kama ulikuwa waweza tungelikuwa na mbuzi wengi hapa. Kila siku unaeteta naye, mgeuze mbuzi, mgeuze ng'ombe, mgeuze unavyotaka. Uongo mtu. Mpaka mmefanya watu wasiokuwa wa Mombasa huku wakiona mbuzi waogopa. Sema hawa vinyanya vinyanya hivi vimegeuzwa hivi. Uongo mtupu, mbuzi tu hao. Mbuzi tu. Watu wakatunga visa kutiana hofu. Au minal mauta, na wengine waogopa maiti. Fayamaluna a'malan shirkiyatan liajli an yatakhallasu min hadha alkhawf. Watu wafanya mambo ya shirk ili mradi ajinasue kutokamana na hii hofu aliyokuwa nayo. Wako watu kila mwaka lazima katika nyumba zao wafanye zile dhikiri za kukohoa ambazo majini wazipenda zile. Fanye hizo. Kuna mmoja mimi nimemuuliza mwenyewe pale Msaji pale majengo kwetu, namuona hivi na mapete mapete makubwa akitembea unini? Hebu njoo hapa. Unini wewe? Kila akiniona akimbia. Njoo hapa wewe unini? Kitu gani cha kusumbua? Jua nyie hamjapatikana na yale yaliyotupata sisi bwana. Umpatwa na nini ambalo Allah hawezi kukuondolea? Kitu gani ambacho kitakupata wewe cha shari na madhara ambacho Allah hawezi kukuondolea? Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah peke yake ndio anayeweza kuondolea madhara yote yanayokupata. Eti kila mwaka yuko radhi akope, afanye mambo ya kishirikina, achinjie majini. Sababu tumepatwa na mambo nyinyi hamjapatwa nayo. Wayajua leo wapata wenzako. Kila mtu ana yake, na hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo shirki mnazozifanya kila mwaka hazisaidii chochote. Na wengine wakawa wazunguka na ng'ombe hapa eti hitima ya mji. Ahlul bid'ah wallahi wameuza itikadi za watu bure balashi. Wazunguke na ng'ombe mjini kisha wende wakamchinje. Nafikiri mwafahamu hili. Limezungushwa mpaka kwenye mitandao pia na vyombo vya habari. Kwa nini mwafanye hivyo? Wapika su. Unajua ukhurafi na bid'a na shirk lazima kuwe na kula kula. Ikiwa hakuna kula, hakuna kitu cha simama. Basi wamchinje yule ng'ombe, wapike supu wale, eti ukija kula usiondoke na mfupa. Kisha watishana. Mimi nimeona ile clip ile wameitengeza, eti yule maalim, ukiondoka na mfupa hapa utajua. Wallahi sema ni kichinjo cha ushirikina tu hicho. Lakini tungekuja tukamla ng'ombe mzima tukaenda nayo, hakuna lolote litafanyika. Sema ni haramu kula ile nyama, lakini jamaa zetu wapenda kula. Jamaa huenda wakanwa supu wakabakisha ile mifupa, kisha ikatiwa kwenye magunia yameshonwa kwa vitambara vya rangi mbalimbali. Ukiangalia tu wajua wazi huu ni ushirikina. Wakachukua na kidao kama mboti, sallallahu alaihi wasallam, ipelekwe baharini, itobolewe, izame. Wasema hiki ni chakula cha nani? Majini wapelekea ili wauhifadhi mji wao, ili wauhifadhi mji wao. Waislamu wao, qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, waambie ni nani anayewalinda nyinyi usiku na mchana pasi na Allah ar-Rahman. Wewe walala usiku hujui chochote kinachoendelea, na waamka asubuhi salama. Wallahi aweza kuja mnyama mbaya, aweza kuja mdudu akakuuma, aweza kufanya nini, wala huwezi kujua chochote, lakini Allah akuhifadhi. Kisha baada ya yote haya Mwawapelekea viumbe kuwa hawa ndio wanaowahifadhi. Fa subhanallah. Alafu haya mambo waje kuambiwa hizi ni katika vitu viko kwenye Qur'ani. Mmoja azungumza hivyo, mganga akamwambia hebu tupe aya iko wapi? Aujiwa asema fil bahri sabil. Hiyo aya sijui ilishukia wapi, ati wa fil bahri sabil. Mshaona hiyo aya? Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Shirki siku zote tokamana nini na jahili. Sema fil bahri sabil, hakuna aya kama hiyo. Na hii yanikumbusha yule ambaye asema uchawi bwana wafaa hata katika Qur'ani pia. Aha, dalili iko wapi? Najainahum bisihr illa ala lut najainahum bisihr. Hebu ifungue hiyo aya tuione. Imeandikwa najainahum bisahar wakati wa asubuhi. Lakini jamaa wanapopenda uchawi wanaigeuza pia ile aya. Hiyo najainahum bisihr. Jamaa hufanya mambo ya kishirikina yako sana. Fahadha la yaqdiru alayhi illa Allah. Jamani, haya mambo ya wewe kufa nani, yote haya hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Al-amrad wal-maut wal-rizq wa qat'u al-ajal, hadhihi umur la yaqdiru alayha illa Allah azza wa jalla. وكذلك إنزال البركة أو غير ذلك. Maradhi, mauti, riziki, kukatika ajali ya mtu kuondoka duniani, mambo haya hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka, usiambiwe kuna fulani ana baraka atakuletea baraka. Hata imamu wa msikiti pia hakuletei baraka yoyote, hana uwezo wa kukuletea wewe baraka yoyote. Anayeleta baraka nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wasileni pesa zenu bure tu hao, takuja takuletea ile baraka. Kuna shekhe mmoja kutoka Yemen, akija hapa jamaa hutoa mamilioni aje alale kwake tu, kisha mtilie dua. Ya kadhaba ya fajara, tadhakuna ala uquli nnas. Wallahi kuna watu atoa mamilioni kwa sababu shekhe fulani, msishtuke makhurafi, najua shekhe fulani aje alale kwake kailula, kisha akimaliza kulala aamke awaswalishe pale nyumbani, badala kwenda kuswali msikitini aswalishe pale nyumbani. Akishamaliza kuswalisha ale, kisha atie dua. Huyo jamaa kazi yake kutia dua. Milioni 5 zitazaa, si baraka? Nyinyi mtachekwa mpaka lini? Mtachekwa akili zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Allah kuja kuwatoa kwenye ujinga kama huu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kufaru Quraish na zile shirki walizokuwa wakizifanya. Watu wajitolea mangamia yao, wajitolea na nini, hakuna faida yoyote unayopata fi dunya wala fil akhirah. Utaliwa bure jamaa. Hawa hawaitaki, hawa wanaoitaka ni dunia. Eti akipita mtu pale waje na vyupa vyao, kila chupa iteme mate, mtashikwa na maradhi. Na korona ikaja ikawafundisha adabu. Mtu apita tu tu tu, ايش هذا، ايش هذا الوسخ. Ama mtu yuatawadha kisha atawana haya wajivuta, wapige na takbira za Eid, Allahu akbar, mtu atawadha kisha wapigania yale maji aliyotawadhia nayo. Huyu nani huyu? Mumfananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akiosha. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake. Wala hatukuona masahaba baada ya Mtume sallam wakienda kwa Abubakar as-Siddiq wakamwambia tawadha na sisi, huyo mbora kuliko Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, wala Umar Khattab, wala Uthman bin Affan, wala Ali ibn Abi, wala yeyote katika masahaba. Hakuna yeyote alifanya tukio kama hilo, jambo kama hilo kabisa baada ya Mtume sallam. Kwa hivyo nyinyi shekhe wenu tumweke daraja gani? Sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhu wake ni uchafu tu, wakishamaliza kutawadha ulilobakia ni uchafu tu. Sasa hawa jamaa wanavyozungumza kuwa watu wa sunna wataka kuwaregesha watu nyuma kule, wawafuate wale wema waliopita, si huku ndo kuregesha watu nyuma. Katika miaka hii ambayo teknolojia imesonga na matibabu yamefikia yalipofikia, Leo watu waambiwa wanwe maji ya udhu ya mtu. Akili hizi, akili ya kuzaliwa, hii dini gani? Wallahu almusta'an. Haya mambo yaumiza roho sana. Mkija kufahamu tauhid kisawasawa, mtajua kwa nini watu wapiga kelele. Kuna watu waishi Waislamu katika huu ulimwengu, waliyadhu billah, kama anavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, kisha kesho waje wakae ndani ya jahannam khalidina fiha. Kwa nini? Kumbe alikuwa yuwafanya shirkiyat nyingi. Na ukimwona msikitini amevaa kanzu na kofia, akiteguka tu, acha nkaangaliliwe, haiwezekani. Akaja tu jirani ndani ya nyumba yake kumsalimia tu, akitoka akipatwa na jambo, mimi namuona alikuwa yuwajikuna sana kichwa alipoingia hapa, ankuja kutuwekea vitu yule. Esh hadha ya jamaa, hawa jamaa waishi na hofu hao, waishi hawana raha, hakuna utulivu wa moyo. Yote nini? Kwa sababu wana hofu kuwa kuna wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuwapata na madhara. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, hofu yako mwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye mweza wa kila kitu. Hadhihi umurun la takunu illa min Allah azza wa jalla, baraka yote yatoka kwa Allah peke yake. فإذا خاف أحدا في شيء لا يقدر عليه إلا الله فهذا شرك أكبر. Ikiwa utamuogopea mtu kupata na jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah, hii ni shirkun akbar ya kutoa katika Uislamu. لأنه صرف نوعا من أنواع العبادة لغير الله عز وجل، sababu amepeleka aina katika aina ya ibada kwa siku Allah azza wa jalla. كالذين يخافون من القبور ومن الأضرحة ومن الجن ومن الشياطين أن تمسهم بسوء أو أن تنزل بهم ضررا فيذهبون يتقربون إلى هذه الأشياء لدفع ضررها أو خوفا منها، هذا شرك أكبر. كما wale wanaogopa makaburi, majini, mashetani, shetani watezea watu wa bid'a, wewe hujawaona, hasa ukiwa katika zile dhikiri zao za uongo zile ambazo shirki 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 nyingi ziko ndani. Kama sisi tumtaja Allah, nyinyi mumtaja Jelani, mumtaja nani, madadi ya Jailani, utawasikia wakiimba, walikuwa tukiwasikia hapo madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, unajua maana yake? Ay amiddana bil aun ya Jailani, tusaidie ewe Jailani, tuko na tabu, tusaidie ewe Jailani. Hadha shirkun akbar, hadha shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Nyinyi muomba maiti tena hujui hata yuko wapi yuko aliko. Madad madad ya Jailani. Kisha kwambia hizi dhikiri bwana zina mambo yake hizi, hakuna, ni mashetani tu, atajua Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tufahamu tukisoma katika Qur'an, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Jamaa mtaja Allah akatika na jasho ruka ruka tu mpaka mtu aweza kufikiri kuna nini huku, kuna nini huku, ho nani ho ho ho. Asema kuna dhikrka la ilaha illa Allah, dhikrul amma. Wale watu wa kawaida kawaida kama kina sisi na nani wasiojielewa, wale wasema la ilaha illa Allah. Na kuna dhikrul khassa, hao wasema Allahu Allahu Allahu. Na kuna khassatul khassa, wale wenyewe wale sasa, wale wasema Allah ho ho ho. Hawa ndio kilab, si khassatul khassa, hawa ni wale kilab, wale mbwa, wale ambao wamejifanisha na mbwa kabisa, ndio wasema ho ho ho. Mmeitoa wapi nyinyi ho ho? Mmeitoa wapi enyi makhurafi mnaodanganya watu? Kisha utaona wakishapatikana kama hivyo sasa wamekamatwa, jamaa watuonea. Hamuonewi nyinyi, mkipata watu hamuwawati, hamuwaonee huruma awamu, wadanganya. Juzi nimeona clip moja imetumiwa, nasema ile sijui alif sijui Allahu, alafu yaambia wenzake kama fanya kama mziki vile, Allahu Allah, alafu wale wenzake tia Allah hu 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 ho, mwisho sema ho ho, sikumbuki hivi kitu kama hiyo. Subhanallah, ايش hadha ya jamaa?
Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefanya watu mpaka kufaru wasema kuwa hawa waabudu nini? Waabudu mashetani. Na ni kweli wale waabudu mashetani, wale waabudu mashetani si Waislamu. Waislamu hawaabudu mashetani. Hili si Uislamu hili. Hili wanalifanya si Uislamu. Waislamu hawaabudu mashetani wala hawaiti mashetani. Waislamu dini yao ni tauhid. Anayeabudiwa ni Allah peke yake. Ama mshaiona ile clip ya wale watu wa Zanzibar kule, si kama ni Pemba. Nini? Watu wapiga vifua kweli kweli, Sheikh. Haya hamjayaona? Kuna mmoja huyo hakosekani, anapenda kucheza kweli kweli, akicheza cheza hivi. Kila clip ukimwona yuko pale mbele. Nini? Hadha ikhwani. Wallahi wewe waweza kuangalia hivi ukaona kitu cha chekesha, lakini ndani yake kuna mambo maovu yafanyika. Shirkiyat. Takadu as-samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Haya mambo si mambo ya mchezo, lakini watu wayafanya. Na wengine huenda tu kwa sababu kuna pilau, sijui kuna nini. Wewe enda mahali kama pale kwa sababu ya kula tu, tumbo lako limekuwa ghali sana. Qala Sheikh Al-Fawzan, fayadhhabuna yataqarrabuna ila hadhihi al-ashya, utaona kile wanachokiogopa waenda kujikaribisha nacho, lidaf'i dharariha au khawfan minha, kuzuia madhara au kuogopa. Pale Lidina Vizram kuna kaburi pale ndani, wale ambao msoma Lidina waelewa. Pale kwenye kaburi haipiti siku, mimi nakumbuka tusoma pale shule, haipiti siku moja siku mbili, utakuta kuna mtu amevunja nazi ameweka pale na halwa na mihogo pale. Fikiri mshaona. Haipiti siku mbili tatu utaona jamaa ameweka pale. Hivi waulize yule maiti wala halwa ama wala nazi ama wala muhogo, ameambiwa peleka sadaka aina tatu pale. Kwa jamaa abeba muhogo, abeba kipande cha nazi na abeba na halwa aitia pale ndani ya nazi, kisha aweka kwenye kaburi enda zake. Ajikaribisha kwa yule maiti, kwa hivyo ili asipatwe na madhara. Aya yafanywa, nendeni mkayaone, mtaona na macho yenu. Sisi tulikuwa tukiyaona hivi na macho. Jamaa wajaweka pale enda zake. Ajikaribisha kwa wale kwa sababu nini? Aogopa asije akampata na kitu, ama kuna jambo la kheri walitaka yule ampe. Hadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, waliyadhu billah. Yaqulu akhafu in lam adhbah lahu an yusibani au yusiba auladi au mali au ma ashba dhalik. Sasa mimi naogopa ikiwa sitomchinjia huyu isije wakapatikana watoto wangu au mimi nikapatikana madhara watoto wangu au mali yangu na mfano maneno kama qala qaumu Hud, watu wa Hud wamwambia Hud, in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Sisi twasema, watu wa Hud wamwambia Hud, twasema baadhi katika miungu yetu yamekusibu kwa ubaya wewe, sababu wewe badala ya kuwaabudu wewe waambia watu wasiwaabudu, wewe onekana kichwa chako hakiko sawa. Baadhi ya miungu yetu wamekupata wewe kwa ubaya. Yuhaddidunahu bialihatihim wa yukhawifunahu bialihatihim, wamtia hofu, eti wamtia hofu juu ya miungu yao, pata kwa ubaya haya, wewe endelea tu. Qala inni ushhidu Allah. Sikia majawabu haya, sikiza majawabu ya watu wa tauhid, mitume wa Allah. Qala inni ushhidu Allah, akasema mtume wa Allah, hakika mimi namshuhudisha Allah. Washhadu, na nyinyi pia shuhudieni, anni bari'un mimma tushrikun, kuwa mimi nimejitenga na najitenga mbali kabisa na mnaowafanya ni washirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema maneno haya, min dunihi, wale mnaowashirikisha pasi na Allah, fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Sasa fanyeni hivi, Nyinyi nipangieni vitimbi, si nyinyi mwajiona mwaweza kufanya, nipangieni mimi vitimbi. Thumma la tunzirun, kisha msinipe muhula wala msinibakishe. Ikiwa mwaweza kuniangamiza niangamizeni, kwa sababu mimi nawalingania katika tauhid. Hafanyeni. Hii ni challenge, tahaddi aitoa huyu mtume wa Allah kuonyesha kuwa hakuna yeyote anaweza kufanya kitu isipokuwa nani? Allah. Akamwambia inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi mmemtegemea Allah Mola wenu na Mola wenu, Mola wangu na Mola wenu. Someni Qur'ani mwanzo mpaka mwisho muone kuna mahali mtume wa Allah alielekea kwenye kaburi. Someni, someni, msome. Kila mitume wa Allah aliwaeleza ambao walipata mitihani katika da'wa yao. Tuonyesheni mtume mmoja tu aliyewaelekeza watu wake kuwa nendeni mkaombe mawalii au mkamuombe yoyote katika wale wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Someni katika Qur'an, mtuonyeshe mtume mmoja tu. Suratul Anbiya mfano mzuri wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Allah subhanahu wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wa dhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Katika yote Allah fastajabna lahu, tukamuitikia alichokiomba tukampa. Na Yunus katika dhiki fastajabna lahu fanajainahu min algham, tukamuondoa katika ile dhiki aliyokuwa nayo. Na Nuh alipozidiwa na jamaa zake kumkufuru na kumfanyia upinzani, Allah asema walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun, alituita Nuh na kutuomba, ni wabora walioje tulikuwa sisi kumuitikia maombi yake. Allah akamuitikia maombi yake. Jamaa, mna lazima bwana, hakuna katika Qur'an ukenda wakatafuta shubuhat, fatalaqa adamu min rabbika, wasijue hizo kalimatu wewe. Aliangalia kwenye arshi akasema mimi. Kuna mmoja Azhari ndio mwisho huyo. Jamaa sijui mashia walimpa pesa ngapi. Jamaa wa Azhar sijui wasomeshana nini. Nakwambia ukweli. Juzi mmemsikia yule mufti wa Azhar azungumza maneno ya ajabu sana. Ya ajabu, acha tu hata siyazungumze. Sijui kwenda somwa nini. Ukimwona mtu sasa hivi anatoka kule ankuja hapa, hata sijui muangalie kwa sura gani. Maana ikiwa huyu ndio mufti mkubwa yazungumza maneno wacha tu. Maneno ya kufur, kufur wallah. Mpaka kusema kuwa sisi hatujawahi kusikia kuna mali inaitwa daula Islamia, kwa nchi ya hukumu kwa sheria Islamia, hiyo hakuna kitu kama hicho. Watu hukumiana wanavyotaka wao. Na mengi na mengi yazungumza. Almuhim, wasema kuwa akaangalia juu ya arsha akaona jina la Mtume sallam, la Fatima, la Ali, la Hasan na Hussein. Akamwambia Rabbi, kwa haki ya hawa nisamee. Hamtudanganya hata siku moja na vitungu vitunzi tu. Mwanzo nyinyi mwaijua wapi ilmu alhadith? Hadithi ikiwa yaenda na nyinyi mnavyotaka, hata ikiwa imetungwa na shetani pia mtaichukua, ili mradi yaenda na itikadi zenu. Twawajua ahlul bid'ah. Na hadithi yoyote ambayo enda kinyume na mnavyofanya nyinyi, hamtaki hata kuisikia ikitajwa kabisa, hawataki kuisikia ikitajwa. Allah aeleza yale maneno aliyosema Adam katika kitabu chake, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno aliyosema Adam kumwomba Allah amsamaha, na Allah akamsamehe. Umeelewa? Sije khurafi akawadanganya na hadith maudhu'a akaweka pale. Subhanallah, hasil. Qala Sheikh Al-Fawzan baada ya kutaja hizi aya, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, hadha huwa at-tauhid, tahaddahum kullahum hum wa alihatahum. Aliwapa challenge wote wao, umma mzima wa Hud alayhi salam, na ile miungu wanayoiabudu pasi na Allah.
Nipangieni vitimbi nione mtanifanya nini. Hamwezi kunifanya kitu, hamwezi. Hata sisi pia tuwaambia makhurafi na wengine, hamwezi kufanya chochote. Ni Allah anapotaka wewe upatikana jambo. Msiwaone wengi ati wankuja wengi, ghutha ka ghutha as-sayl. Ikiwa watu ni wa bid'a, ni watu. Sheikhul Islam rahimahullah alikuwa akiwekewa munadharat na ahlul bid'a wakipangana safu nzima, yeye waletwa peke yake, atolewa jela, aletwa simama hapa, hao watakujadili hao. Wakimuona tu Sheikhul Islam akuja, waangalia chini, aregeshwa jela. Yule mwenye askari jela amwambia Sheikhul Islam, we huogopi wewe, waletwa wote wale hivi? Asema wallahi inhum amami, maneno kama illa mithla dhubab, wale nikiona mbele yangu kwa ile batil waliokuwa nao ni kama mfano wa nzi tu. Kwish, wewe una haki ya akhi. Wote wakusanyike ndio nini? Wakufanye nini wewe? Eti kuna watu aogopa mtu kuizungumza haki kwa hii ni bid'a na hii ni shirk, kwa sababu eti hawa wako wingi. Mmoja azungumza hivyo, nimesikia clip asema haya mambo yafanyeni kule Yaman bwana na Saudia bwana, kuna watu wa sunna wengi. Hapa bwana makhurafi ndio wengi, watufanye nini? Esh andahum, kitu gani anaweza kufanya kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuokoa nacho? Kipi? Ikiwa mitume wa Allah ambao walisimama peke yao, mtu mmoja, fakiduni jami'an thumma la inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Bas, kitakacho kupata ni kile ambacho Allah tayari ashakuandikia. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun wama lana alla natawakkal ala Allahi wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adhaytum. Hii ndio maneno ya mitume wa Allah, ahlu tauhid. Hivi ndivyo wanavyokuwa. Tizama, fakiduni jami'an thumma la tunzir, la tumhiluni bal min al'an fakiduni, anzeni sasa kunifanyia vitimbi, sasa hivi anzeni. Walam yaqdiru alayhi bishay'in bal nasarahu Allahu alayhim, wallahi hawakuweza kumfanyia kitu. Nenda, najaina hudan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, Allah akamuokoa Hud, wale wengine akawaangamiza. Kaan lam yaghnau fiha, utafikiri jana hawakuwepo. Allah akawaangamiza umma mzima kwa kumkhalifu mtume wake na akamnusuru mtume wake. فالذي يخاف من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله هذا يكون قد أشرك الشرك الأكبر. Yule anayemwogopa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa amefanya shirki kubwa. وهذا يسمى خوف العبادة وخوف الشرك كثير من الناس. Hii yaitwa hofu ya ibada, hofu ambayo ni shirki kumpelekea asiyekuwa Allah. Wengi katika watu wengi yakhafuna min alqubur au min alawliya, wengi waogopa makaburi au fulani huu ni wali, aogopa. Yakhafuna min ash-shaytan, yakhafuna min aljinn, waogopa mashaitani, waogopa majini. Kuna watu sasa hivi mtu hapa akipandisha majini hapa hapa tuweza kukimbia asibaki pale. Ah bwana, mbwa bwana, mimi sijaona kwetu. Wewe ogopa nini bwana? Anini? Kipi aweza kukufanya? Tena yule akamwona wewe, amtolee jito tuombe wewe. Ah, mimi nilikuwa napita. Mimi hata sina maneno mimi. Mimi nilikuwa napita tu huyo. Nenda zake. Sasa watu wafanye. ايش هذا؟ ولذلك يقومون بتقديم القربات لهم. Utaona wajikaribisha na anwaa al-ibada kwao sababu ya hofu walikuwa nayo. Yuqaddimuna lahum adh-dhaba'ih wan-nudhur wal-at'ima wa ghayra dhalika. Utaona wapeleka kwenye yale makaburi vichinjo, nadhiri zao, vyakula kama vilivyotaja pale Alidina pale. Kienda utaona. Wewe pita pita saa nyingine hivi nenda kachungulia, utaona maneno nazungumza kweli. Wengine wapeleka kwenye mapango, wengine wapeleka sehemu mbalimbali. Kailqa'i nuqudi ala adrihatihim, hii ya kuweka pesa pia katika yale makaburi. Huwa kuna zamani ilikuwa wakiweka juu juu tu hivi, zikawa zaibiwa sana, wakatengeza sanduku pale yatiliwa, anayefungua ni yule mwenye kaburi yule. Watu upigania, hii ni shughuli, watie watu hofu kisha walete senti. Tena waweza kuandika huyu akikasirika ataka pesa tu.
Wewe shauri yako. Jamaa atakuamini. Ukiandika hivyo ataku notice. Very dangerous. Wali huyu ataka pesa tu, silete mikate hapa. Mkate kula wewe. Na jamaa wataamini na watakuwekea senti. Na utatajirika kwa njia ya haramu kama hiyo. Watu wajenga majumba bwana hapa hapa tu. Mtataja sasa hivi, lakini watu wafanya, wallahi alazim, watu wafanya biashara na hizi shirki. Ye hajali watu wafanya shirki wala nini, yeye ataka zile senti ziko watu paka dhahabu watoa. Mtu aweza kuweka nadhiri dhahabu za mtoto wake akiolewa atakuja kuzileta hapa, na watu wakafanya, wana dhahabu ziwekwa. Yule jamaa fanya fanya mikono hivi, tujua ankuja huyu, sio toka kwa sonara gani, aweka pale, akiondoka wa kwanza kuingia, hizi nikichelewa hapa nitazikosa. Zenda kwa nani? Zenda kwa nani? Sadana, walinzi wale makaburi ndio wanaofanya. Na ndio maana wakatunga kile kisa cha mlinzi wa kaburi la Mtume. Astaghfirullah. Hivi kuna mlinzi kwenye kaburi la Mtume sallam kule? Kuna mlinzi pale? Nyie ambao mshakwenda kule Masjid an-Nabawi mmeona pale kuna mtu kazi yake kusafisha kaburi na nini kule, angalia pa kuna kitu kama hicho? Warongo nyinyi. Nyinyi mshazoea huku kwenu ndio mfanye hivyo. Kule hakuna kitu kama hicho. Kule kuna watu wasimama kuzuia watu wasifanye shirki, kama alivyoomba Mtume, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, na Allah akamuitikia mtume wake maombi yake. Ni hamuoni hikma ya Allah kujalia watu wa sunna ndio watawala ile nchi? Pigeni kelele mpaka mchoke, semeni yule watetea wa Saudi hata shilingi hatupati, tende mwanzo mala nyinyi. Siku ya Ramadhani mwazipokea nyinyi, mwageuka watu, mwageuka mawahabi kapokea nyinyi, sio njia mnazo nyinyi mwazijua wenyewe. Lakini twasema sisi twatosheleka kuwa pale twaona tauhid ikienezwa, alhamdulillah, hiyo neema kubwa. Kwa hakuna mlinzi wa kaburi pale, lakini hao jamaa wanao walinzi wao wanaobeba zile nuqud zinazowekwa kwenye makaburi. Kwa nini waweka? Min ajli an yaslamu min sharrihim au yanalu min khairihim, ili wasalimike na shari ya wale wafu au wapate khairi wanavyoitakidi. Fahadha huwa khawfu alibada, hii ndiyo hofu ya ibada. Allah yarhamu mzee wetu mzee Qasim, Allah yarhamu, siku moja anaeleza kisa, asema sijui ni wapi, sikumbuki alinitajia mahali, kuna kaburi katika msikiti, kuliibiwa saa pale msikitini, saa imeibiwa msikitini. Yule imamu kama ni muadhin akasimama pale akasema, jamani, ile saa iliyoibiwa iregeshwe. Haikuregeshwa ile saa. Basi akasimama tena akasema, sikizeni niwaambie, sisi tushawaambia mregeshe saa, hamtaki kuregesha. Sasa tumshtakia mwenyewe yule alizikwa pale, tumshtakia yule, shauri yako kitakachokupata. Saa ikaregeshwa. Hamjafahamu bwana. Ile saa ilirudishwa pale msikitini. Hawa wamuogopa Allah ama waogopa huyo alizikwa pale? Sasa ikiwa imefikia daraja kama hii, yani ikifikia hali kama hii, si hawa wamepeleka hofu yao kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa aslan ujue kwa kile kitendo ulichokifanya ni makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utaiba vipi vile itakavyokuwa? Pamoja na kuwa huu si msikiti, hata ukaswali swala yako isihi, kuna kaburi pale ndani imejengwa, usijisumbue enda kuswali wewe waswali swala. Mtume sasa la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya, watu waliolaaniwa ndio wafanya mambo kama haya, si waislamu. Lakini ikifikia hali kama yaonyesha wewe hofu yako ipeleka kwa sisi. Sasa mtu aweza kuuliza, lakini mimi naweza kuwa naogopa nyoka, naogopa simba, akinivamia atanitafuna yule, itakuwaje? Hiyo inaitwa an-naw'u thani al-khawfu at-tabi'i. Kuna ile hofu ya kawaida at-tabi'i, al-khawfu at-tabi'i, wa huwa an takhafa min shay'in dhahirin yaqdiru ala ma takhafuhu minhu. Na hii ni kuogopa kitu dhahiri, kama nyoka ama nini, aweza kweli akakuuma ukapata sumu, na simba akakutafuna, kitu ambacho waweza kufanya, Allah amemwezesha aweza kufanya. Kaan takhafa min alhayya au alaqrab Au min aladu, mtu kuogopa nyoka kwa mfano, aqrab, nge yule scorpion, ama akaogopa adui. Hadhi umurun dhahiratun ma'rufa, ani mambo yako dhahiri yajulikana. Falkhawfu minha la yusamma shirkan, kuogopa vitu kama hivi si shirki, hii haingii katika shirki. Hadha khawfun tabi'i min shay'in dhahirin ma'ruf, hii ni kuogopa hofu tabi'i kwa kitu ambacho chajulikana kiko dhahir. Liannaka takhafu min sababin dhahirin wa matlubi alwiqayati minhu, sababu uogopa sababu ambayo iko dhahiri, iko wazi, na kinachopaswa kutoka kwako wewe ni ujilinde kutokamana na vitu kama hivi. Walhadharu minhu, na kutahadhari naye. Taakhudhu silah mathalan, wachukua silaha kama ni nyoka, kama nichukue bakora, na kama ni adui uchukue silaha. Taakhudhu al'asa liqatli alhayya wal'aqrabi wa qatli as-sab'i, wachukua fimbo kwa mfano kumuua nyoka ama nge ama mnyama mvamizi. Lianna hadhihi al-umur mahsusa, haya ni mambo ambayo wahisi, yani yako wazi, wayaona. Wafiha dararun ma'lum, na yana madhara ambayo yajulikana. Fa idha khifta minha fahadha la yusamma shirkan, mtu akiogopa nyoka hiyo, hii haitu shirki, hii ni hofu tabii, bali yusamma khawfan tabi'iyan. Na hii ni kama mfano wa nini, wa mtu kuogopa hiyo nyoka atamuuma ama adui atamvamia ama mambo kawaida. ولهذا قال الله في موسى عليه السلام فخرج منها أي من البلد خائفا يترقب. Musa mwenyewe Allah sema alitoka katika mji wa Misri akiwa na hofu, khaifan min a'da'i, aogopa maadui zake, li'annahu qatala minhum nafsan, sababu aliua Musa, akatoka akaelekea Madian. Waharaba alayhi salatu wasalam ila Madian, akakimbilia Madian. Wakana yataraqabu wa yakhsha an yalhaquhu, na alikuwa kule yatizama kuna aogopee sije wakamfikia wakamshika. Fahadha khawfun tabi'iyyun, hii ni hofu ya kawaida tu, haina matatizo yote. Lakin ta'allam al-insanu an ya'tasim au yata'allamu al-insan, hivyo imekuja nini hapo? Tabi'an ta'allam, أنا kama sentence iko sawa ikiwa hivyo. Lakin ta'allama al-insan, صح, لكن تعلم الإنسان أن يعتصم بالله عز وجل ويأخذ بالأسباب التي تدفع عنه الضرر. بمعنى mwanadamu amejifunza kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukua asbab ambazo zitamzuia yeye na madhara kama yale. ويعتمد على الله عز وجل ويتوكل على الله, na amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. قال تعالى فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. هذه الآية في سورة آل عمران في قصة النبي صلى الله عليه وسلم مع المشركين يوم أحد لما توعدهم المشركون وقالوا، مشركين waliwaletea vitisho Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wakasema narji'u ilayhim wa nastaqsiluhum, tutarejea tuwamalize kabisa katika vita vya Uhud. فالله جل وعلا يقول إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. أي أن هذا التهديد وهذا الوعيد إنما هو من الشيطان. Hivi vitisho vyatokamana na shaitan. Ay yukhawifukum awliyaahu, awaogopesheni nyinyi marafiki zake muwaogope. Au yukhawifu man inqada lahu minan nasi wa khafa minhu, au yuwahofisha wale waliokubali kumuogopa shaitan, wale waliokubali wataogopa. Fa innahu yatasallatu alayhim, ukiogopa kweli utakuwa na hofu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ibada inayofuata ni arraja. Qala wa dalilu arraja, insha Allah hiyo tutachukulia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.